Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, karibu sana. Tunaongelea michezo kidogo na tuweze kupata mawazo ya waandishi wa habari za michezo. Wanaongeleaje kuhusiana na timu za Mbeya na hasa Mbeya City ambao sasa itakuwa na kibarua kizito siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Nimefika hapa uwanjani kwa ajili tu ya kuweza kuongea na waandishi hawa ambao wengine ni wakongwe, wengine bado ni majunior. Wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua habari mbalimbali, lakini nikaona ni vyema kuweza kupata mawazo yao kuhusiana. Bwana Chai, wewe ni mwandishi wa habari za michezo, tena mwandishi mkongwe kabisa. Kesho kuna mechi kubwa kati ya Mbeya City na Ruvu Shooting. Unaweza ukaongeleaje mechi hii?
Ni kweli kwamba timu ya Mbeya City ni timu ninayoipenda kwa kiasi kikubwa toka imeanza, lakini kwa namna ambavyo imeanza ligi hii kwa kweli inasikitisha kwa kweli. Lakini tuna matarajio makubwa kwa jinsi ambavyo mwalimu huyu mgeni Mrundi ambaye ameanza hivi karibuni kukinoa kikosi hiki, tuna imani kubwa kwamba pengine kitarudi katika miaka mitatu miwili iliyopita ambayo Mbeya City ilivuma. Na ikumbukwe kwamba Mbeya City ni miongoni mwa timu ambazo ni pendwa kwa Watanzania. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba Ruvu Shooting hawezi kuondoka hapa na pointi tatu, bali wataziacha hapa kwa Mbeya City. Ndio matumaini, kwa sababu mwalimu huyu ambaye nimemuona toka ameanza kukinoa kikosi hiki, wameenda kule Mwanza, wamerudi na pointi moja, na tunajua kwamba kutokana na namna ambavyo ameanza kukinoa watarudi watabaki na pointi hizo tatu. Lakini mimi nataka nitoe tuoni kwamba kwa halmashauri ya jiji hii ni timu ya wananchi wa Mbeya, lakini wasiweke siasa kwenye timu hii. Tunaipenda na ninavyozungumza hivi ninaipenda kutoka moyoni, kwa sababu ni timu pendwa. Kwanza ni timu ya tatu kwa kuwa na mashabiki hapa nchini katika vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo wasiingize siasa kwamba hii ni timu ya chama fulani, hii ni timu ya watu fulani. Hii ni timu ya wananchi wa jiji la Mbeya, la mkoa wa Mbeya, lakini pia kanda ya nyanda za juu kusini. Ukiangalia Katavi hawana timu, ukienda Rukwa hawana timu, ukienda Songwe hawana timu, nenda ndo Iringa tu juzi wamepata Lipuli, ndo juzi tu Njombe mji wamepata timu, lakini
Naam. Sasa mheshimiwa, hapo niweze kueleza kocha aliyeondoka na huyu unafikiri alikosea wapi mpaka timu ikawa inayumba kwa wewe kama mwandishi?
kocha Malawi alikuwa ni mzuri, lakini nafikiri kuna mahali ambapo alikosea kwa sababu kwanza wakati wanaingia mkataba nao nafikiri ndo chanzo. Unajua kocha anatakiwa asiwe na stress. Unajua akishakuwa na stress, hata mwalimu unapoingia darasani unaweza ukawafundisha walimu kwamba moja ongeza moja ni 11. Ndicho kilichotokea kwamba huyu mwalimu Malawi ambaye ameondoka juzi, nafikiri kuna mahali walikosea kwenye mkataba kwa sababu hakuwa na ule morali wa kufanya kazi. Ukishakosa mwalimu, kishakosa morali wa kufanya kazi, lazima tu utawapoteza wanafunzi wako.
Naam.
Nafikiri huyu anaweza kaanza vizuri kwa sababu hawajakosea. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Mbeya City Kimbe Emmanuel amesema kwamba hawatarudia tena makosa ambayo yalifanyika kwa yule Malawi.
Una karata yako inadondokaje? Tupatie idadi ya magoli pale.
Mimi najua kwamba ndugu yangu Masau Bwire anaweza katamba sana, lakini mimi kama mshabiki wa Mbeya hapa anaondoka bila, pointi zinabaki Mbeya City. Ndio karata yangu ambayo naamini kutokana na anaweza kapigwa 3-0.
Kwa nyundo ngapi pale wavuni?
Naitwa Helena Nyato, ni mwandishi wa habari za michezo, lakini kuhusiana na mechi ya kesho na mtazamo positive kidogo wa tofauti na Mbeya City tuliokuwa tunaitambua zamani na hii inayofuata sasa. Kwa kesho nategemea matokeo mazuri zaidi kuliko siku zilizopita.
Ni kipi kinachokupa matarajio hayo?
Nikicheki mazoezi yao, wapo vizuri, wamejipanga, wana mwalimu mpya na tunaona improvement kubwa katika benchi yao ya nyuma. Wapo vizuri sana, kwa hiyo na mategemeo makubwa sana kutoka kwao.
Kwa mechi ya kesho, kama unavyojua kwamba Ruvu Shooting wako katika nafasi ambayo sio nzuri kwao, na hiyo inaweza ikasababisha mechi hiyo kuwa ngumu. Hauoni kwamba Mbeya City wanaweza wakapoteza?
Unajua, tahadhari kabla ya hatari ni kitu kizuri sana. Mbeya City wapo katika level nzuri na wanategemea kwenda mbele zaidi, hawategemei kushuka. Kwa hiyo japo wao wapo vizuri, wapo chini, wapo katika scrambling time, na Mbeya City wapo katika muda wa kujaribu kujisogeza juu zaidi, na mategemeo makubwa na Mbeya City.
Unaamini kocha atafanya yake?
Yatafanya yake vizuri kabisa.
Basi tabiri tuone itakuwaje.
Labda hapo kwa matabiri yangu 2-0 au 3-1.
2-0 3-1.
Cheze hapo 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 tu.
Naam, niko na mwandishi mwingine ambaye pia ni shabiki mzuri sana wa mchezo wa mpira wa miguu. Hebu tueleze kwanza, wewe ni shabiki gani?
Mimi ni shabiki wa Prison, Tanzania Prisons wa jela jela. Lakini kwa sababu ni nyumbani pia Mbeya kuna timu mbili. Mbeya City pia siwezi kuacha kwa sababu ni sehemu ya
Ni kipi Prison ambacho kinakusababisha uipende?
Prison. Kwanza unajua kama mchezo una mambo mawili au matatu hivi, kushinda, kushindwa na kutoka draw. Lakini Tanzania Prison wameonyesha ule uhalisia wao kwamba si timu ya jeshi, ni timu ya wananchi, na wanapokuwa nyumbani wanajaribu kutumia uwanja vyema wa nyumbani. Lakini Mbeya City imekuwa tofauti kidogo.
Okay.
Wewe nyumbani, wewe ugenini, kipigo ni kipigo.
Naam.
Sasa nakuta kidogo natunyima raha mpaka tunaamua kuhama timu. Mapenzi yanatuondoka yani.
Okay. Sasa kesho kuna mechi kali baina ya Mbeya City na Ruvu Shooting. Nini ambacho unaweza ukaelezea katika mchezo wa kesho, na ukizingatia kwamba Mbeya City wanamtambulisha kocha mpya huyu raia wa Burundi?
Ya, kwanza tukubali kwamba Mbeya City imepita kwenye kipindi cha mpito kwa muda mrefu sana, imekuwa kwenye mambo ya sintofahamu. Imefikia hatua kwamba ni timu ambayo ilikuwa na mashabiki wengi. Kama mimi wakati nakuja Mbeya, Mbeya City ndio ilikuwa timu ambayo inaongoza kuwa na mashabiki hapa. Yaani jukwaa lote lilikuwa linakijaa. Lakini hadi siku zilikuwa zikienda zikisonga mbele, Mbeya City mashabiki wanazidi kudrop, kudrop, kudrop. Mpaka sasa hivi kuta kama mashabiki ni wachache sana. Na sasa hivi imefikia hatua yani hadi Mbeya City wenyewe wanatumia nguvu kubwa kuwatangaza timu yao, watu waje uwanjani. Kitu ambacho zamani hakikuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya nini? Hawakufanya vizuri huko nyuma, ndio maana mambo yote yametokea.
Unahisi wamekosea wapi wewe kama mwandishi wa habari za michezo?
Mambo vilabu vya Tanzania vyote vinafanana tu, migogoro kila siku haiishi. Unaweza kukuta benchi linataka hiki, viongozi hawatendi kile ambacho benchi linahitaji. Ama benchi linataka hiki, viongozi hawatekelezi. Sasa unakuta yale yote ni mwisho wa siku yanakuwa ni vitu ambavyo vinachangia. Lakini kubwa zaidi, kama Mbeya City wanataka watoke hapo walipo, mimi siamini kwamba mwalimu mpya anaweza akaleta muujiza ndani ya Mbeya City. Hapana, hicho kitu hakipo. Ila kama wanataka kwa Mbeya City ilete mambo mazuri, wao wafanye vizuri tu uwanjani tu, kwa sababu hata kama Mafila alivyoondoka, mwalimu anafundisha huko anadai, wachezaji wako wanadai hela. Hivi vitu lazima benchi la ufundi libadilishwe na viongozi wenyewe wabadilike wa Mbeya City, kama kweli wanataka Mbeya City iendelee kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Vinginevyo watakuwa wanabadilisha badilisha kila siku tu, tunakuja amekuja huyu, maneno kibao, misifa mingi, lakini mwisho wa siku hakuna kitu kama hicho.
Ni mwandishi wa habari za michezo tena mkongwe kabisa mkoani Mbeya. Nini ambacho unakiona katika michezo kwa mkoa tunapoelekea katika mechi ya kesho Mbeya City na Ruvu Shooting?
Kwa mimi kama mdau wa mchezo wa mpira wa miguu au soka, naweza kusema hali yetu ni nzuri kwa sababu nikiangalia timu zote mbili, nazungumzia timu zote mbili, japo kwamba Mbeya City anakwenda kucheza kesho, lakini hata Prison ambao wapo pia wako nafasi nzuri. Tuko katikati, timu zetu haziko vibaya. Zilikuwa kanda ya Ziwa, Mbeya City kuna mechi alipoteza, nyingine alisale. Umeona? Prison naye alicheza alisale, nyingine ameshinda. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa watu wa Mbeya bado tuko vizuri, timu zetu ziko vizuri, haziko sehemu mbaya. Labda kwa kuzungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu, ninaamini Mbeya City itafanya vizuri. Kwanza imepata kocha mzuri ambaye ni mpya, na unaona kama kwa hali ya saizi wa Burundi wanatoa makocha wazuri sana. Kama wanatoa makocha wazuri, kwa hiyo naamini kabisa na huyu kocha mpya ambaye amerithi mikoba ya Phiri atakwenda kuangalia timu ina matatizo gani. Ukiangalia hata ile game walioisimamia Mwanza tayari walipata matokeo ambayo si haba. Kwa hiyo ninaamini hata kesho mchezo utakuwa mzuri na ninaamini Mbeya City itafanya vizuri kesho.
Wakati Phiri anafanya kazi na wakati anakuja mara ya kwanza, pia ilikuwa ni misemo ya kwamba ni kocha mzuri, lakini unafikiri kwamba ni wapi palikosewa hadi ikatokea kwamba sasa huyu anakuwa ni kocha mzuri zaidi?
Mchezo wa soka sio wa kukalili. Kama sio mchezo wa soka kukalili, kwa sababu usitegemee kwamba game iliyocheza jana na kesho ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kujua kwenye swala la kiufundi kocha wapi alikwepa na wapi aliteleza na wapi hakuteleza. Lakini bado kocha Phiri ameacha timu haikuwa mbaya sana. Labda ni ile kwa sababu watu Tanzania wa Mbeya walishazoea kwamba walikuwa wanaangalia ile nafasi kwamba labda timu ifanye vizuri kama iwe nafasi ya kwanza, pili mpaka ya nne. Lakini mpira hauna kukalili. Mpira ni matokeo. Leo utakuwa huku, leo utakuwa huku. Hata ukiangalia leo Mourinho amechukua Manchester. Ilikuwa inafanya vibaya. Manchester imefanya vizuri katika ligi ya Uingereza lakini wakaja kupotea. Lakini hayo yote ni mambo ya kiufundi kwamba utakwenda renki baadaye unaweza ukashuka tena.
Mimi naitwa Justa Msa, ni mwandishi wa habari za michezo gazeti la Mwananchi. Mechi ya kesho naweza nikasema ina ugumu wa aina yake kutokana na Ruvu ana pointi 5, amecheza mechi 6. Anaweza kaja hapa Mbeya akitafuta ushindi wa pointi 3 ili aweze kukaa katika nafasi nzuri kimsimamo. Lakini na Mbeya City naye anajipanga hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba ametoka kanda ya Ziwa, alikuwa na mechi 3, kapata pointi 2 ya zile zote 9, amepoteza mechi 1, 2 kasale. Na hii ni mechi ngumu kwa kesho, naweza nikaiona hivyo kutokana na kila timu itahitaji ushindi zaidi, lakini pointi kubwa naona Mbeya City wako vizuri, maana nimeangalia mazoezi na kocha huyu mpya Mlundi huyu yuko vizuri kwenye mfumo. Nimeona amewapa kazi maalum wachezaji kama wawili watatu hivi, Ngasa na Mwasapili, kwa mambo ya penalty na kona, ili kuhakikisha Ruvu kesho wanakufa.
Unadhani kwamba kesho Ruvu watakuwa na shughuli pevu?
Ili naliona kama Ruvu kesho ana kazi sana ya kusaka ushindi au sare, naona kuna kazi kubwa sana.
Lakini Ruvu wako kwenye nafasi mbaya, hiyo inawapa morale ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda kutokana na nafasi walionayo.
Ya, hiyo ipo na yenyewe kwa maana ya kwamba Ruvu kama nilivyosema mwanzo amecheza mechi 6, kapata sare 5, ampoteza mechi 1. Kwa maana ya kesho naye amejipanga kivingine zaidi, kaleta mashambulizi yake mengine tu, kaweka wachezaji wake kwenye hali nzuri ili kuhakikisha angalau uwanja wa Sokoine naye anatoka na pointi 3 ili afikie pointi 8 na kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Hassan Mwasapili, kesho mnakutana na kibarua kizito kwa sababu mnaenda kushindana na mtu ambaye yuko nafasi ambayo sio nzuri sana na anahitaji kidogo kupanda juu. Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Mbeya City?
Ni kweli kesho tuna mchezo mgumu kuliko michezo yote iliyopita, kwa sababu mchezo unaokuja ni mgumu zaidi, kwa sababu wale wenzetu wako chini yetu, sisi tuko juu. Kwa hiyo watahitaji wapambane zaidi ili wapate matokeo. Kwa hiyo sisi kikubwa tumejiandaa vizuri kwenye mchezo wa kesho, na naomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, tutapata matokeo kesho, tuombe uzima tu.
Mna mwalimu mpya sasa hivi, mmempokeaje na unaweza ukamwongeleaje mwalimu mpya?
Mwalimu tumempokea kwa shangwe kubwa sana. Kwanza tunashukuru sana kwa ujio wake na tutamuunga mkono, tutakuwa naye pamoja mpaka mwisho, hatutaweza kumtupa.
Mechi ya kesho kama ilivyosema kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Hebu tueleze nyinyi ambavyo mmejiandaa kwa ajili ya kushinda mechi hiyo au
Sisi tumejiandaa vizuri nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nadhani matokeo yatakuwa mazuri kesho. Tuombe uzima tu.
nini sasa ambacho unaweza kuambia mashabiki kesho?
Mashabiki kesho wajitokeze kwa wingi tu, wawe pamoja na sisi, tutapambana, tutapata matokeo.
Na mtazamaji, asante sana kwa kufuatilia, na nimeona ni vyema sasa tumesikiliza kutoka kwa hao waandishi wa habari. Wengine ni wakongwe, lakini wengine bado ni junior kabisa kwenye tasnia ya habari, na wameongea maoni yao kuhusiana na mpira wa Mbeya. Soka la Mbeya linakwenda wapi? Ni kushukuru sana, lakini pia tumeona, tumefurahisha kwamba waandishi wengine walikuwa wakitabiri kwamba kesho ni 3-1, wengine 2-0. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo waandishi hawa wameweza kuelezea. Endelea.